أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo tumo katika darsa ya 22 katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'ani. Jana tuliendelea kuzungumza vielelezo vya mapenzi, na hasa tulipodokeza kwamba mapenzi ni katika funguo muhimu sana katika malezi. Kulea kwa kupenda, kutoa miongozo kwa upendo ni moja katika funguo msingi sana za kuweza kuyapeleka malezi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Leo tutaendelea pale tulipokomea katika darasa yetu ya jana, lakini tuliahidi kwamba katika darasa yetu ya leo tutaanza na masimulizi na kisa. Na kisa hiki ni kisa kilichonukuliwa na Al-Allama Muhammad Taqi Falsafi katika miongoni mwa visa vinavyofunza vinavyohusu malezi. Tunamzungumzia mtu aliyoishi Misri akiitwa Al-Qadhi Rashid ibn Zubair. Al-Qadhi Rashid ibn Az-Zubair aliishi karne ya 6 katika nchi ya Misri. Na Al-Qadhi Rashidi aliishi na rafiki zake wawili, mmoja akiitwa Abdul Aziz Al-Idrisi na mwingine akiitwa Suleimani Ad-Dailami. Suleimanu Ad-Dailami waliishi nyumba moja. Siku moja Al-Qadhi Rashid ibn Zubair alichelewa sana kurudi nyumbani. Wamekaa muda umekwenda sana, hawamuoni. Hatimaye akaja. Alipokuja muda umekwenda sana, wakamketisha kikao kumhoji kwamba ulikuwa wapi, mbona si kawaida yako wewe kuchelewa? Al-Qadhi Rashid ibn Zubair akakataa kuwaambia sababu, lakini wao wakamshikilia sana ila awaambie kwamba kwa nini amechelewa leo hii. Hatimaye ikabidi aseme, akasema, mimi leo hii nimepatwa na jambo la izara na aibu, nimepatwa na jambo la soni kidogo, kwa sababu nilikutana mtaani na mama mmoja mwerevu sana, lakini mrembo sana, mzuri sana.
Nikamtazama naye akanitazama, akanionyesha huruma na upole sana alipokuwa akinitazama. Nikaona ishara za upendo, kisha akaniashiria kama vile nimfuate, na mimi nikaondoka nikimfuata, naye akienda akapita katika vichochoro vingi sana katika mji wa Misri. Kwa hiyo aliniashiria kwa macho yake kwamba nimfuate, na mimi nikaendelea kumfuata. Nilikuwa na furaha sana. Tukaenda mpaka tukafika mahala, akafungua mlango wa nyumba akanikaribisha, na mimi nikaingia. Tulipoingia akatoa niqabu yake. Al-Qadhi Rashid ibn Zubair anamsifu, anasema kalqamar. Waarabu mwanamke akiwa mrembo anamfananisha na mwezi, anasema ni kama mwezi, manake mrembo sana. Kisha ghafla akamuita binti yake mdogo, ilikuwa nyumba ina ghorofa moja, binti yule akashuka. Sasa huyu Al-Qadhi Rashid alikuwaje? Al-Qadhi Rashid alikuwa mtu mfupi sana, kisha mpana, alikuwa na mandhari mbaya. Wanamsifu kwamba lipsi zake hizi zilikuwa pana sana kiasi kwamba anachukiza, kwa lugha nyingine havutii. Al-Qadhi Rashid, na yeye anajijua pia vile alivyokuwa. Sasa alipomuona mrembo yule na mrembo alivyofanya vile alivyofanya, alimtia wehu, akaona sasa na yeye zamu yake sasa kupendwa. Lakini alipofika pale sasa, yule mama akamuita binti, binti yake akashuka kwenye gorofa ya kwanza. Alipofika chini akamwambia hivi, na Al-Qadhi Rashid anasema binti pia naye mrembo mdogo anavutia mzuri. Yule mama akamwambia binti yake, unamuona huyo? Ukiendelea kukojoa kitandani nitakuitia akukule. Anasema yule binti akaogopa sana, na mimi nikapatwa na haya na soni ya ajabu. Kisha akanishukuru akanipa ruksa nitoke. Nikapotea njia, nimezunguka sana nikitahayari, sijui njia, na ile butaa ilonipata ndio sababu nikachelewa. Kwa hivyo alikuwa akiwasimulia wenzake. Sasa hiki kisa kipigieni mstari kutishia mtoto anapokuwa anafanya makosa. Kwa mfano, anakojoa kitandani ukamtisha, anakataa kula chakula ukamtisha. Na lile la kukojoa kitandani kwa tabia yetu huku sio tu hutishiwa, huweza kutolewa nje pia akaimbiwa kikojozi, kakojoa na watu wakamtembeza na godoro. Haya pia tunayajua yashajiri katika malezi yetu sisi. Kwa hiyo pigia mstari hilo. Jingine nataka upigie mstari, mtoto anapozaliwa na ulemavu au kasoro fulani fulani, kisha akawa anatukanwa kwa kasoro zake, na shuleni pia wakamuandama na kasoro zake, ina mchango gani katika kumfanya awe na low self esteem, akose confidence, awe hajiamini? Na ni mazingira gani yanaweza kutumika mtoto wa sampuli ile katika maisha yake asikose kujiamini, kwa sababu zile kasoro zinaweza zikamvunja shakhsia yake. Mpaka hapo tumeelewana. Turudi katika darasa yetu. Jana tulifikia nukta ya 8 katika vielelezo vinavyoashiria mapenzi. Unapomlea mtoto tumesema umpende, lakini kupenda kwenyewe kunaonekana katika nini? Tuliona katika kumbusu mtoto, katika kumkumbatia, katika kupangusa kichwa chake, katika kumsikiliza mtoto, kumletea zawadi mtoto, kujali hisia zake, hasa anapokuwa amenuna au analia au ameumia au ni mgonjwa. Lakini la saba tuliona kusema kabisa kwa kutamka kwamba mwanangu nakupenda. Na la tisa lilikuwa ni nadhratul hubbi, ukamtizama mtazamo wenye kuashiria kuwa unampenda.
Mtazamo wa huyu mwanamke aliyomtizama Al-Qadhi Ar-Rashid ibn Zubair. Hapa ndipo tulipokomea jana katika darsa yetu. Nukta ya 9 ya ishara za mapenzi kwa mtoto ni kule kushuka kufikia katika levo ya mtoto. Yaani kuna wakati mzazi anatakiwa ashuke kule alipokuwa juu kama mtu mzima, ashuke mpaka kufikia levo ya mtoto, ajiweke sawa na mtoto. Ni moja katika vielelezo vya kupenda. Unashuka vipi mpaka ufikie levo ya mtoto? Unaweza ukawa ni mtu mzima, ni mwanao yule. Na wapeni mfano tu wanasiasa. We leo hii mwanasiasa anapokwenda kwenye kundi la watu wa bodaboda, ili ajaribu kuwaonyesha ni mwenzao, hutumia ile lugha yao, mambo, wanasema poa. Anaweza kutoa dole, sio? Anaweza kutumia lugha yoyote ile katika lugha za mtaani za watoto, sio? Anamwambia hapo kwako, yani zile lugha ambazo wamezizoea wao, kwa sababu anataka kujishusha awe level yao, sio? Kwa hiyo anatumia zile lugha zao. Mtoto wako ambaye anakusalimia kwa adabu na heshima, ukimwambia haya lete tano, anahisi kwamba mzazi sasa kashuka, yuko level yangu, atakupa na atachangamka, atafurahi. Yani maanake kule kushuka kule unavunja kuta zote, mipaka yote ya ubaba. Sasa umefungua milango ya urafiki. Sio kama tuko pamoja? Kwa hiyo kuna lugha ya kushuka, kuna lugha ya kitoto unazungumza naye, unajaribu kutumia zile lugha ambazo watoto wanazitumia. Kwa hiyo umelete tano, atakunja, ataleta tano, lakini ni baba aliyefanya vile, yule mtoto atahisi comfortable zaidi, ni rahisi kuzungumza na wewe kwa uhuru. Kwa hiyo jitahidi sana. Ukiona mabishano ya watoto ni masala ya mpira na kuzungumza wachezaji, na wewe wala hata si hobi yako, na pengine wewe kama mimi hata mchezaji mmoja wa Simba hujui jina lake, lakini shuka kidogo jile na wewe umo. Hamna bwana, nyie mlifungwa juzi bwana. Zungumza naye katika level ile. Watoto wanapenda mara nyingine kuzungumza aina za magari na kusifu. Wewe unapenda gari gani? Ah, ile gari gani ile mbovu tu ile bwana. Gari ni fulani bwana, eh? Yaani unaingia katika mjadala wa kitoto na wao, kwa sababu wanabishania magari, wanabishania mambo ya mpira, wanabishania mambo, na wewe ingia katika mjadala kama vile level yao. Kisha watakuuliza na wewe kwani unapenda gari gani na wewe? Kwani wewe ni timu gani? Kisha zungumza naye. Ili ni moja katika ishara za mapenzi. Na tumesema hata kwa mke anaweza kukuletea mambo ambayo sio interest yako, wala wewe hupendi mambo hayo, lakini anapenda ajue rai yako na msimamo wako. Na wewe jaribu kuzungumza naye katika level yake, na wewe onyesha msimamo wako katika lile jambo. Namna hii ndio zile ishara za mapenzi zinavyoonyeshwa. Kwa hiyo nukta ya 9 ni mzazi kujishusha akawa katika level ya mtoto. Na huku kuna mambo mengi ya kusemwa, ni kama lile tulolisema kwamba Mtume alikuwa akipiga magoti akitembea na mikono akimwambia Sayyidina Al-Hasan au Sayyidina Al-Hussein apande mgongoni, anatembea naye, jambo ambalo ukiliona utasema huyu mtume vipi, mtume huyu anafikia mahala akashuka kule alipokuwa mpaka chini, ambebe mjukuu wake mgongoni atembee naye. Kisha aliyemuona akasema kwamba uzuri ulioje wa yule aliyopanda katika mgongo, na yeye akasema na yule aliyepandwa pia. Mtume amekuwa akiyafanya haya. Ukisoma hadithi mbalimbali utagundua kwamba Mtume barabarani alikuwa hapiti watoto bila salamu. Kwa lugha nyingine ni mzee rafiki wa watoto mtaani. Yaani bwana Mtume alikuwa rafiki wa watoto wa mtaani pale. Sisi tukipita mtaani hatuwaoni watoto kabisa, hata kama wapo hatuwaoni. Sasa ukiwa na tabia kwamba hata mtoto mdogo ukimpita lazima umuite, vipi mambo, anakwendaje, unazungumza naye, yule mtoto siku unapita hujamuona atakufuata. Mungu amrahamu mmoja katika rafiki zetu, bwana mmoja Miaka miwili takriban iliyopita amefariki, wengi katika sisi wanamfahamu akija kuswali hapa, Alhaji Nasr Kamali, Mungu amrahamu. Bwana huyu wa kuigwa alikuwa akija hapa mtaa mzima watoto lazima waje, na wasipokuja atawafuata huko walipokuwa. Na yeye anatoka huko kwao, akitoka huko na vitu vya watoto kusanya yeye mabegi makubwa yamejaa, ukidhani kuna vitu vingi vya maana, kumbe kuna pipi na vitu vya kuchezea watoto. Akija na fuko lake anaweka pembeni, anaswali. Akitoka hapo ataingia. Yaani nyie hamumuoni hagi, kashaingia mpaka mtaa wa pili. Watoto wanakusanya huku na kule na nini, atoe mfukoni pipi, atoe hiki, awapatie. Sasa namuuliza vipi huko kwako? Anasema mimi kwangu watoto wamejaa nyumbani kwangu, wajukuu wote wakijua nipo wote wanakuja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa zaidi ya hivyo. Sasa sisi ukipita na gari yako pengine utasalimia watu wazima na watoto. Kwa hivyo kuna haja ya Muislamu kuonyesha thamani ya mtoto, sio mtu mzima tu, kwamba mtoto anaweza kuwa rafiki ya mtu mzima. Hampiti, anamsalimia, anazungumza naye, anazungumza katika lugha yake. Hii itakusaidia sana unapotoa maelekezo, mtoto ayapokee kwa upendo na akutii, na inarahisisha sana malezi. Kwa hiyo ni nukta ya muhimu. Nukta ya 10 ambayo Mtume alikuwa akifanya haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si kwa mtoto tu, hata kwa mtu mzima alikuwa akikaa naye, akizungumza naye, huwa alikuwa anampiga piga kwenye paja lake. Tumezungumza mikono, namna unaweza kuitumia kuashiria mapenzi, sio eh? Yaani unapokaa na mwenzako kisha akakupiga piga kwenye paja lako, mnazungumza, maana yake ni nini? Wewe ni rafiki yake, anaashiria upendo, sio? Vipi ndugu yangu, mnazungumza kisha unamgonga gonga mwenzako kwenye paja lake. Mtume alikuwa akifanya hivyo. Sasa ukikana mwanao mkizungumza ukafanya namna hiyo wakati unazungumza, ni moja katika vielelezo vya mapenzi. Na ikiwa ni mkeo ni zaidi. Haya, na wewe kama unataka kudevelop zaidi, haya mguseguse hata kwenye mabega rafiki yako. Unaweza ukamsalimia ukamshika kwenye bega lake kidogo hivi ukampiga piga, ni moja katika ishara za kuonyesha upendo. Na Mtume hakufunga hizi nukta tulizozisema tu, bali ukiweza kuashiria lolote lile jipya la ishara. Siku hizi watu wanachora moyo, sio? Haya basi, pengine haikuwepo wakati wa Mtume, sio? Watu wanatuma message. Kuna njia nyingi siku hizi za kuashiria mapenzi, sio? Tuchukulie mfano, umeweka katika status yako picha ya mwanao, unadhani akiona anahisi vipi? Yaani ile simu yako akiangalia mwanao anaona picha yake. Watoto wako wakiangalia kwenye simu yako wanaona umeweka kwenye skrini picha yao. Kama ambavyo wewe ukiona kwenye status mwanao kaeka picha yako unasikia raha kwamba alikuwa anaweza kuweka picha ya mchezaji yoyote yule au mtu mwingine yoyote yule, lakini kaeka picha yako. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hizi ishara za mapenzi sio hizi tulizozitaja, kila siku kuna mpya inayoibuka. Ukiweza kufanya fanya, sisemi uweke picha ya mkeo kwa sababu ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Kuwa na nidhamu. Mkeo hata kama amevaa niqabu usiweke picha yake kwenye status, na wala yeye asiweke, kwa sababu unataka kusema nini? Unamtangazia nani? Unataka nani aone uzuri wake? Na akiona uzuri wake kisha akamchokoza, kwa nini kuume na wewe ndio uliofanya advertisement? Kwa hiyo usifanye vitu hivi. Mtu mwenye heshima yake haweki picha ya mkewe kwenye status ya simu zake, kwa sababu maana yake ni kumwanika mkewe, kuambia watu mtazameni. Kwa hivyo usifanye hivyo, ni jambo ambalo halifai kimaadili. Lakini ya mwanao, ya baba yako, ya wanao, weka. Tena weka kwa makusudi kabisa. Sasa hivi ni vielelezo vya mapenzi. Una vingine, una lugha nyingine ya mapenzi unataka kuionyesha, ioneshe. Na si kuonesha tu, utapata na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila watu sasa wana namna yao. Kama we ni Msambaa, kuna namna ya Kisambaa ya kuonyesha mapenzi, onyesha. Kuna namna ya Kipare, onyesha, sio? Ili mradi tu uwe umeashiria kwamba Umempenda mwanao. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Yote tuliyoyazungumza katika vielelezo vya mapenzi yanahitajia kitu kinachoitwa takhsisul waqti, kuwa na muda kwa ajili ya watoto. Ikiwa huna muda kwa ajili ya mtoto ni kitu kibaya sana. Tuko bize, ukirudi nyumbani umechoka, lakini mtoto kuna wakati ambapo wewe wakati unasema umemaliza siku, yeye ndo anaanza siku yake na mzazi, kwa sababu alikuwa hajakuona kutwa nzima, na ndio umeingia sasa hivi anataka akusimulie. Tulisema kumsikiliza mtoto ni katika ishara za mapenzi. Anataka aseme, msikilize kama umechoka japo kidogo, kisha mwambie umechoka, lakini mpe fursa akae, afike pale akuhadithie. Utagundua kwamba mtoto akipenda atakuonyesha na yeye ishara nyingi kuliko hata za kwako. Anaweza akachora hata mchoro akakuletea, akachora makopa akakuletea mtoto wako. Na kwa wazazi wa kiume, watoto wa kike hodari sana, hodari sana. Mimi binafsi nina karatasi nyingi hawajui wao, labda wasikie lecture hii. Nimezihifadhi na ngojea wakiwa watu wazima niwatolee mafaili yao, maanake na hakika na wao wamesahau. Anataka atachora baba na mama, ataweka kopa zake, atakuletea zawadi. Sasa mimi huzichukua nikazihifadhi kwenye mahali maalum kwenye drawer. Najua kwamba miaka 10 ijayo watakuwa washasahau, nitawaletea faili, itakuwa ni kumbukumbu nzuri sana. Nadhani tumeelewana katika hilo. Kwa hivyo hiyo ndio raha ya maisha. Hawa watoto wameitwa ni qurratu ayuni, ni kiburudisho cha nini? Cha macho. Na wakati huo utagundua siku unapokuwa katika hali ni mgonjwa, mtoto ni rahisi sana kukusoma. Akakufuata akamwambia baba sore, na kuona kama vile hausikii vizuri. Ni sehemu katika ponyo. Ukipata mtoto ambaye sasa na yeye kwa kuwa wewe ulionyesha hisia kwake, anapokuwa hayuko vizuri unamjali. Siku ambapo hauko sawa sawa atasoma tu hilo. Akilisoma atakuandama, akupe ishara zote za upole. Kwa hiyo hii ni moja katika njia nzuri sana za malezi kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu. Nadhani tumemaliza kuonyesha hivyo vielelezo. Nukta tunayoelekea sasa hivi ni nukta ambayo tumeashiria katika darasa zetu za nyuma kwamba kila kitu katika Uislamu kinahitajia kuwa na kipimo. Ndio yale tuliyozungumza ya mizani. Mizani ya kutokuzidisha na kutokupunja. Mtoto asiyependwa haleleki vizuri, na mtoto anayependwa kupitiliza huharibika. Ukionyesha upendo wa kupindukia kwa mtoto utamharibu. Kwa hiyo hili jambo halitakiwi. Katika hadithi nyingi tumeonywa. Mtoto ambaye ndio sampuli ya baadhi ya watoto wetu leo hii, hatakiwi hata afue nguo zake ndogo zile. Kibinti kishakuwa kuwa miaka 6, 7, 8, hutaki hata afue soksi zake, afue nguo zake nyingine ndogo. Na akishika unagombana na dada wa kazi kwamba sisi tunakulipa wewe alafu unafanya kazi gani hapa? Hutaki ashike kitu, akae tu apumzike, maana unampenda sana. Ndo zile shule zetu zile za gari za njano zile, mtoto anabembelezwa kula, mtoto akiingia amelala mpaka afike shule anko amwamshe. Kisha shule pale hairuhusiwi hata kumpa maanake sisi tumebeba fagio, tumebeba makopo, tumebeba magunia, tumebeba mpaka mbegu za kwenda kupanda shule. Ikiwa ni kubeba jembe, utaambia kesho mje wote na majembe, na tutayabeba tutakwenda nayo shuleni. Kwa sababu moja katika elimu ni hiyo, kufanya kazi, sio? Tumefagia madarasa, tumedeki madarasa, na pale anapoingia mwalimu kipindi cha kwanza darasa ni chafu, ataadhibu. Hakuna mfanyakazi wa kuja kufagia darasa, kwa sababu ile pia ni sehemu ya elimu. Lakini mtoto wa sasa hivi anavyotengenezwa sampuli kabisa, nyumbani hagusi chochote, shuleni hagusi chochote. Yeye ni mtoto anayehudumiwa, hata choo cha shule ni lazima kisafishwe, yeye akiingia mpasafi tu. Huyu mtoto akiendelea kuwa ni mayai kiasi hiki mpaka anakuwa mtu mzima, hana kuwajibika. Kesho akipata mkwaruzo wowote ule, Akipatwa na zahma yoyote ile, ni rahisi sana kupatwa na depression, kwa sababu mambo hajayazoea haya. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa, tukatoa mfano wa mtoto ambaye akitoka shuleni anawahi chakula na chakula hakitoshi, wenzake wakimtangulia atakachopata kimebaki kidogo. Mtoto ambaye yeye anaweza kupambana hali ya kashiba, alafu na mtoto mwingine namba mbili anabembelezewa kumaliza chakula. Kula hicho chakula umalize, nitakuchapa. Haya, kula mwanangu, kula mwanangu, haya maliza, imebaki hilo. Anabembelezwa pia ale, na pia hataki, mimi nataka chipsi. Haya, kamletee mwanangu chipsi bwana. Anaenda analetewa hizo chipsi. Hawa wawili tumewahi kutoa mfano, lau kama mzazi akimpa mmoja kitumbua akatoka nje, yule wa kwanza, alafu wenzake wakataka kumpokonya kile kitumbua, watapokonyana, kitapukutika, kila mtu atachukua chake kipande, ataondoka. Maana yule hanyang'anyiki kwa urahisi, watapokonyana, sio? Na akishapokonywa kile kitumbua kikabaki kidogo akala, hana kwenda kushtaki nyumbani, kwa sababu anajua akishtaki atafanywa nini, sio? Alafu kuna yule mwingine namba mbili, yule akitoka na kitumbua nje akinyang'anywa, ananyang'anywa chote, na akirudi nyumbani analia, anapewa kingine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu hawezi kupambana na maisha, yule anaweza kupambana na hali yake. Sisi kama tuko pamoja, anaweza kupambana na hali yake. Na maisha mapambano bwana. Ukienda kuajiriwa pale kwenye kazi pale, kuna fitna, kuna mapambano, kuna jambo linapanda linashuka, utajiuzulu kila siku, utaacha kazi. Lakini ukiingia pale, kama ni mtoto kapelekwa boarding, siku ya pili ndoo yake imeibiwa, siku ya tatu akiweka kitu vibaya kimechukuliwa. Akili anatia akili kichwani, sio? Namna ya kulinda vitu vyake, kuviweka sawa sawa, kunini, kupambania vitu vyake. Hata akirudi kutoka boarding ana akili timamu ya kujua namna ya kupambana na mazingira mbalimbali. Hivyo ndivyo tunavyokuwa. Usitake kila kitu ufanyiwe kwa hoja ya kwamba unapendwa sana. Kwa hiyo balance. Kuna wakati unaweza kumpa mwanao kitu, lakini usimpe kila mara mpaka akazoea kupata tu, akawa hajazoea kukosa. Akija kukosa utu uzimani litamtia depression lile. Sio kama tuko pamoja? Kwa hivyo kupenda kuwe na mipaka, ili usimharibu mwanao, ili kesho aweze kupambana na nini? Na maisha. Hadithi ya Imam Baqir inasema hivi: sharrul abai man da'ahu albirru ila alifrati. Sharrul abai, baba mbaya kabisa ni yupi huyo? Ni yule man da'ahu albirru, ni yule atakayekokotwa na wema, ila alifrati, akapitiliza katika kufanya, kumfanyia vitu vizuri mtoto, akapitiliza. Imam Sadiq amemuita nani huyu? Sharrul abai, baba mbaya. Wa sharrul abnai man da'ahu at-taksiri ila al-uquq, na mwana mbaya kabisa ni yule ambaye kama hajafanyiwa kitu na mzazi anaacha kumtii, hamsikilizi tena mzazi, kwa sababu lile alikuwa kilitarajia kwa mzazi hajalipata. Huyu ni mwana mbaya kabisa kwa maelezo ya Imam Al-Baqir. Katika uadilifu na kufanya tawazun baina ya watoto ni moja katika mambo ya msingi sana. Unaweza ukawa na watoto zaidi ya mmoja, sio? Mara nyingine ni vigumu sana ukawapenda watoto wote kwa usawa. Ni jambo gumu sana, gumu jamaa. Sisemi watoto wa matumbo tofauti, wale wa tumbo moja tu, kuwa utawapenda sawa wote si jambo rahisi. Na unajua kwa nini? Kwa sababu katika wale watoto inawezekana kabisa pakawepo na mtoto anayekupenda wewe kuliko wengine, na nafsi lazima imili kwake. Mwanao anayekupenda kuliko wengine, anayekupokea wa kwanza, anayekuhurumia wewe mzazi, anakufanyia kila ambayo mzazi anatamani kufanyiwa na mwanaye, kuliko mwingine ambaye ni jamaa jeuri, hakusikilizi, anakufanyia vituko vyote, anakutia hasara, shule anatoroka.
Sasa huyu unaweza ukawapenda sawa kwa hakika? Huwezi kwa hakika, kibinadamu huwezi. Lakini kinachotakiwa katika Uislamu ni nini? Usidhihirishe yale mapenzi ya mwanao mmoja sana dhidi ya mwingine. Ukidhihirisha, sio tu kwamba ni makosa kisheria, lakini utamdhuru yule uliompenda zaidi, kwa sababu atachukiwa na wenzake. Akichukiwa atafanyiwa uadui. Unajua sisi wazazi kuna wakati tunakosea sana. Pale nyumbani ni serikali ile, ni serikali na wewe ndio kiongozi. Na ile serikali ukishatengeneza serikali ya umbea, kuna watoto ambao kazi yao ni kukupa taarifa tu. Yule mtoto atasombwa sombwa sana na wenzake, mwangalie huyu mbea bwana, ukifanya jambo usimwambie huyu, litafika kwa baba eh? Sasa ukishatengeneza mazingira yale, watoto wenyewe hawatopendana. Akuambie jambo mbele ya wenzake, akikwambia mwambie njoo, kuna kitu gani kimetokea, liseme wazi kabisa, lizungumzwe. Usiruhusu tabia za chini chini za umbea, zinajenga uadui baina ya watoto. Sasa jitahidi sana, hata kama kuna mtoto unayempenda zaidi kuliko wengine, usidhihirishe. Katika kuleta zawadi, leta kwao sawa wote. Katika hivi vielelezo tulivyovisema vya kuashiria mapenzi, vionyeshe kwao wote. Ndio tulisema siku moja hapa kwamba bwana mmoja aliulizwa kwamba ni mwana gani katika wanao unayempenda zaidi? Majibu yake akasema yule mdogo mpaka atakapokuwa, na yule mgonjwa mpaka atakapopona. Maanake ninakuwa karibu zaidi na mdogo kwa sababu anahitajia rahma zaidi, ulinzi zaidi, na yule mgonjwa anahitajia kuwa naye karibu zaidi kuliko aliyekuwa mzima. Kwa alisema ni yoyote yule katika watoto wangu nawapenda, lakini mdogo mpaka atakapokuwa na yule mgonjwa mpaka atakapopona, na kuwa naye karibu zaidi. Sasa nani atakayegonjeka? Yoyote yule anaweza kuwa mgonjwa tu, na atakapokuwa mgonjwa mimi nitamuonyesha mapenzi zaidi. Turudi katika aya tuliyoisoma, ndugu za Yusuf alayhi salam, ikhwatu Yusuf, maneno yao katika aya ya 8 ya surati Yusuf walisema hivi: idh qalu, waliposema, la Yusufu wa akhuhu, hakika Yusuf na ndugu yake. Wengine wanasema akiitwa Benyamin, Yusuf na ndugu yake, manake wao mtumbo moja hawa. Ahabbu ila abina minna, wanapendwa zaidi na baba yetu kuliko sisi. Baba yetu anawapenda zaidi kuliko sisi. Wa nahnu usba, na sisi ni kundi la vijana wenye nguvu takriban 10, 9, 10, lakini wengi. Usba. Usba wameitafsiri katika Qur'ani ni kundi la watu wenye nguvu, vijana barobaro, wanaweza kufanya jambo, sio? Manake nahnu usba, sisi ni kundi ambalo tunaweza kufanya lolote lile. Tunashindwa nini sisi kwani? Kitu gani kinatushinda sisi? Hao wanapendwa kuliko sisi. Haya ndio maneno yao, sio? Sio maneno ya Mungu, japokuwa ni aya ya Qur'an, wala sio maneno ya Yakubu mwenyewe. Wao wameona hivyo. Ndio maana ulama wengine wanasema ilikuwa ni hisia zao, sio kwamba ilikuwa mkweli, bali huyu mzee Yakubi amempenda sana Yusuf na ndugu zake na ndugu yake kwa sababu walikuwa ndio wadogo. Baadhi ya ulama wanasema la, mama yao alikuwa amekufa, kwa hiyo yeye alikuwa mama na baba kwao. Kwa ile rahma yake ilikuwa mkubwa kwake, kwa Yusuf na nani na Binyamin ambaye ni ndugu yake. Kadhihirisha hajadhihirisha, lakini dhahiri ni kwamba pia alijua kuhusu Yusuf nani. Alikuwa na mazingatio maalum kwa mwanaye Yusuf. Ndio maana hata Yusuf aliposimulia kisa cha ndoto aliyoiona kumwambia baba yake, alimwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usije ukasimulia kisa chako hichi cha ndoto kwa ndugu zako wakakufanyia vitimbi. Maana yake ni nini? Alikuwa anawajua wanaye pia, sio? Alikuwa anajua kwamba inawezekana hawa watoto wangu wakafanya jambo. Kisha akamwambia hakika sheitani, kama wanavyosema Waarabu, sheitani yuko hai, hajafa, anaweza kuingia katikati.
Na ndio maana Mungu hatimaye pakasemwa baada ya Yusuf kuwa kisha kutana na ndugu zake na alikuwa ni mtu mwema akawasamehe, palisema kwamba hakika shetani aliingia baina yetu akatuvurugia undugu huu. Sasa wakasema wa nahnu usba, na sisi ni kundi la barobaro wenye nguvu, tunashindwa nini sisi wakati ambapo baba yetu anampenda huyu zaidi kuliko sisi? Na wakaongeza wakasema inna abana la fi dhalali mubin, baba yetu bwana amepotea sana. Ha, baba yao ni mpotevu na hukumu ametoa. Mapenzi ya Yusuf ya baba ya Yakubu kwa Yusufu na ndugu yake na hasa kwa Yusuf yaliwafanya wachukue hatua mbaya sana. Walisema imma tumuue au tumtupe apotee kabisa, asiwe katika macho, mbele ya macho ya baba yetu. Ndio kisa chenyewe mnakifahamu nyote. Walifikia mahala wakasema, ah, basi angalau tusimuue, lakini tumtupe katika kisima. Yaltaqituhu ba'dhu sayyara, ataokotwa na baadhi ya wapita njia. Wakishamuokota tena, wakati ule biashara ya utumwa ipo, akishauzwa atakuwa ametokomea, baba yenu hatomuona tena, kisha hatopenda zaidi ya sisi tuliokuwa mbele ya uso wake, tatizo litakwisha. Ndio utaona athari za kubagua watoto, utajenga uadui baina ya watoto na itafikia mahala wanaweza kumdhuru ndugu yao. Kwa hiyo lazima ubalance hilo. Moja katika athari ni hizo. Wakafanya walichokifanya, wakamtupa Yusuf, na Yusuf alipookotwa pale, jamaa wakaja waliomuokota na wenyewe wakamuuza kwa bei rahisi, bei poa. Akaenda akapelekwa kwa huyo mfalme, akafanya kazi, kisa kawa kama vile mnavyokifahamu. Kwa hiyo mahala pa kujifunza ni pale ambapo ndugu za Yusuf walipohisi kwamba ndugu yao anapendwa zaidi, waligeuza majeshi wakapambana na ndugu yao, wakamfanyia uadui, japokuwa yeye hakuwa na chuki na wao. Kwa hiyo tu balance katika hilo. Katika kisa kingine mnakifahamu nyote katika Surat al-Kahfi kama sikosei, kisa cha Nabii Musa na Al-Khidr alayhi salam. Mnafahamu kwamba Musa alikuwa mwanafunzi mbele ya mwalimu wake Khidri anajifunza, na Khidri alimpa masomo matatu, kuanzia somo la kwanza la kutoboa lile jahazi, kisha somo la pili lilikuwa ni kijana aliyemuua. Amekutana na kijana bila kuwa amefanya lolote yule kijana, Khidri alayhi salam akamuua. Lile likamshinda Musa, japokuwa aliahidi kwamba hatauliza swali mpaka mwisho wa somo, lakini akashindwa. Na mimi na wewe pia tungeshindwa, lakini kwa kuwa hakujua kilichokuwa nyuma ya lile. Qur'ani inasema kwamba Musa alipoona kijana yule ameuawa, alimgeukia Khidr akamwambia, aqatalta nafsan zakiya, wewe vipi umemuua mtu bwana, nafsi haijafanya kosa lolote bwana, umefanya jambo baya sana. Akamwambia, bwana, ukiniuliza chochote baada ya hapa bwana, sisi darasa litakwisha, hatutaendelea kusoma. Ndo akaja kumuuliza kuhusu ukuta ule aliosimamisha kwamba lau shi'ta latakhadta alayhi ajra, kwa nini usichukue ujira bwana, sisi wenyewe jamaa wametunyima chakula, wametunyima chakula, alafu unawasaidia kusimamisha ukuta wa mji wao umeanguka. Akamwambia, hadha firaqu baini wa bainik, sasa nitakueleza tawili ya yale yote ambayo wewe hukuweza kufanya subra. Sasa linalotuhusu ni lile la pili la yule kijana ambaye Qur'ani imeita al-ghulamu, kijana mdogo. Tizama mapenzi yanakwenda mpaka wapi. Wa amma al-ghulamu, ama kuhusu yule kijana niliyemuua, na uliona kwamba hakufanya lolote, kwamba katudhuru, katufanyia chochote, hakutufanyia chochote. Wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini, kijana yule wazazi wake wawili walikuwa ni waumini, wacha Mungu, wanamwamini Mwenyezi Mungu. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, nilimuua yule kijana kwa sababu hofu yetu, au khashina ay alimna, Tulijua kwamba hawa wazazi wawili waumini watamuandama yule mtoto mpaka atawapoteza katika imani, watatoka katika imani, watavuka mipaka, ndio ile tughuyana wa kufra, na watakufuru. Kulinda imani za wale wazazi ni bora mtoto huyo aondoke, waendelee kubaki nani? Waumini. Naelewa maana yake ni nini? Ulama wanasema kwamba wale wazazi kwa kadiri walivyompenda yule mtoto, yule mtoto ilikuwa awatoe katika mstari, ilikuwa awatoe katika imani, katika uchamungu, na thamani ya imani ni kubwa zaidi kuliko uhai wa ule mtoto. Kwa hiyo ni bora yule mtoto akae pembeni, asiwe hai, hawa wasipate hasara duniani na akhera. Maana tumewahi kuzungumza maana ya uhai. Uhai katika imani una thamani sana. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, hayat tayyiba fi dunya wal akhirah. Bora yule mtoto atangulie, mtoto yule akauawa ili mama na baba wasalimike katika imani yao. Haya, wangapi katika wazazi leo hii wakishapenda mtoto kisawasawa, hawasikii, hawaoni, hata kama mtoto kafanya vituko hawaoni. Bwana mwanangu jambazi, bwana muonye, nyie mnamuonea uwivu mwanangu, nyie hamumpendi mwanangu. Mpaka siku anachomwa moto hadharani, ndio yule mama anashika kichwa kwamba mmefikia mahali mnamchoma mwanangu, lakini tulikuwa tunakuambia mwanao hafai. Ndio Waarabu wanasema mapenzi ni nini? Ni upofu, kwamba ukishampenda unayempenda huoni kasoro zake. Sasa mara nyingine anakuingiza kwenye mashimo, we huoni, kisa nini? Unampenda sana. Leo hii patokee mizozo fulani, alafu wewe kamhadithie mwanao, unadhani mwanao atakuona wewe ni mkosa? Ataona upande wa pili wanamuonea sana baba yangu. Haya, na yule ambaye ni adui yako na yeye ana wana, na wao pia wanaona hivyo hivyo kwamba hawa wanamuandama sana baba yangu. Lakini kinachotawala pale ni ubaba, sio uhalisia, kwa sababu yale mapenzi, baba yangu bwana, baba yangu kaonewa. Kwa hivyo hata yule ambaye anahukumiwa kisheria kafanya kosa, ile familia yake na ndugu zake wanaona kwamba mtu wetu kaonewa sana, wamemfanyia vitu vibaya, kwa sababu ule undugu na yale mapenzi hufunika haki. Mtu akatawaliwa na mapenzi zaidi asione ukweli. Mtu kufikia mahali akasema lakini hapa baba yangu amekosea, huwa ni nadra sana. Sasa tusifikie mahala ukampenda mtoto ndo tukasema siku moja ikawa kama vile ni watoto wa bata, wao ndo wanaotangulia, bata anakuja nyuma, watoto wanakuongoza wewe katika maisha. Hapana, fikia mahala wajue kwamba baba yetu yote tisa, ikifikia mahala ni haki, hawezi kukubaliana na mimi mwanaye, lazima atanielekeza kwamba hapo haifai. Kwa hivyo kubwa tunataka kulisema ni kubalance katika kupenda watoto wako, usivuke mipaka. Na tumesema jingine kwamba hauwezi ukawapenda watoto sawa, mapenzi sawa, kwa sababu na wao vile vile hawakupendi wote kwa kadiri sawa. Kuna watoto wanaokupenda zaidi kuliko wengine, au alal aqali wanakuonyesha zaidi. Kwa mujibu wa Qur'ani, suala la kupenda halimo mikononi mwetu. Ndio ile kwamba tunatakiwa tufanye uadilifu kwa wake, lakini Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili, kwamba hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wake hata mkichunga sana hilo hamwezi. Sasa tufanye nini ewe Mwenyezi Mungu, kama we mwenyewe umetuambia hatuwezi, tufanyeje? Mungu akasema fala tamilu kullal maili, msimili moja kwa moja, fatadharuha kalmualla, ukamwacha mke kama vile ametundikwa, si mke kamili wala si mtalaka. Msifanye hivyo. Kwa hivyo ukishampenda mkeo sana, na inawezekana na wake wawili watatu wanne, huyu anakupokea mlangoni, anakusindikiza mpaka mlangoni, huyu anakuandalia vyakula mpaka vya kwake anavitoa, atauza mandazi, sambusa, akununulie zawadi wewe. Halafu na yule mwingine hana shida na wewe tena, ana mdomo mwepesi sana, anaweza kukurushia neno lolote lile wakati wowote.
Hakupokei wala hakuagi. Unaweza ukawapenda sawa? Hatoi cha kwake akakuhudumia, na cha kwako pia siku zote hakitoshi, hata ukampa vipi hakitoshi. Hana kusema kwamba hichi cha baba yenu nimekitenga, wewe ukija shauri lako bwana, chakula kiko jikoni. Hana lugha nzuri na wewe. Hivi unaweza ukawapenda sawa? Haiwezekani. Ndio katika hadithi, si hifadhi matni yake, Mtume alikuwa akisema, ewe Mwenyezi Mungu, huu ndio mgao wangu katika kile ninachokimiliki, naweza kufanya usawa kuleta matumizi. Kwa hiyo usinichukulie katika fima la amliku, katika mambo ambayo siyamiliki mimi. Mapenzi siwezi nikaweka rula kwenye moyo wangu nikasema hapa usivuke nusu ya huyu na nusu ya huyu, haiwezekani. Sasa asigundue mkeo kwamba yeye anapendwa zaidi, yeye hapendi zaidi kuliko mwingine. Naam, tabani wake hawatotosheka kwamba yeye anapendwa zaidi, lakini alal aqali usionyeshe ishara yoyote. Na watoto wako fanye hivyo hivyo, akija kushtaki balance katika kuzungumza nao, kwa sababu kuna wale wakorofi wa kupiga wenzao, sio? Unakuwa una balance katika mizozo yao. Kwa hivyo haya ndio ambayo tumependelea tuyazungumze leo, na muda wetu umekwisha. Tunatarajia katika darasa ijayo tuzungumze nukta namba 2 baada ya mapenzi, ambayo ni moja katika nukta muhimu sana katika malezi, funguo za malezi ambazo zinatakiwa tuziandame. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.